Halo.
Finance bill ikishapita bunge, petroli itapanda 16%. Petroli ikipanda ni kila kitu kitapanda bei. Sasa hivi unakuta bei ya bidhaa muhimu tayari ziko ghali: unga wa sima, unga ngano, sukari, maziwa, mafuta ya kupikia, maharagwe, miongoni mwa bidhaa muhimu ambazo zinatumiwa kila siku tayari ziko ghali. Lakini finance bill itakapopanda, bidhaa hizi zitaongezeka maradufu na maisha kuwa magumu zaidi. Kwa hivyo Waislamu wanaikataa hii bill, na tunaomba wabunge Waislamu katika bunge la kitaifa wasipigie kura bili hii, kwa sababu italeta madhara makubwa ya maisha magumu kwa Waislamu na ambao si Waislamu kote nchini Kenya. Serikali, Aden Duale, kwa hisani yako, NSSF, NHIF zitaongezeka. Bili hii yule mama mboga na bodaboda pia analipa ushuru wa kujenga nyumba. Mfanyikazi wa maisha ya chini analazimishwa kulipa 3% ya kujenga nyumba, na Mkenya mwenye mshahara au tajiri wa nusu milioni kwenda juu atakiwa alipe ushuru 35%. So inakuwa matajiri wenye biashara na makampuni itakuwa wanamkata mfanyikazi wa chini mshahara 10,000, 5,000, 15, 20, 3% ya lazima kila mwezi. Payslip ikija, pesa hii imekatwa kwa lazima. Mbali na NHIF, NSSF, kuna LAP Fund na LAP Trust. Hasa LAP Fund, LAP Trust, NSSF, NHIF na 3%. Hiyo payslip ya mfanyakazi wa chini ikija haina mshahara utakuwa umebakia. Kwa hivyo bili hii inazidisha kuwa maisha magumu kwa wananchi wa Kenya wa chini na wale matajiri. Haitufai, wabunge ibwageni bungeni.
Misafara ya nje na misafara yao. How are these coffers empty? Pesa kwa zinatoka wapi? Kwa hii yote hii ni dalili kwamba ili kuja kuibiwa wameanza kwamba serikali haina pesa. Ili wakituibia tutasema kwamba walishasema kwamba serikali haina pesa. Kwa hivyo sisi kama washauri wa KEMNAC kuwashauri Waislamu na serikali, huu mswada wananchi wameukataa, si Waislamu peke yake wameukataa. Kama nyinyi muko sinsia serikali kutaka kupitisha huu, rudini na mswada wenu kwenye mashinani, muwafasirie mmoja baada ya jingine, muangalie kwamba wananchi wenu waliowapigia kura watawaunga. Kama ile katiba ya Yash Pal Ghai ilikuwa imetengenezwa Kiswahili na Kiingereza, nataka lifanywe lile lako. Kwa lengo gani hatujui, ni siri yako wewe umeficha, una impose to the people. Kwa hivyo serikali, tulieni na mswada wenu huo, mufikirie na mrudi kwa watu, mwaelezee faida na madhara kabla hamjatuambia, kabla hamjaufanya ni sheria.
Watu wana maoni yao kama walivyokuchagua. Rejea kwa wananchi, uone kwamba wananchi fikra hizo wataziunga mkono kama tulivyokuchagua. Itakuwa ni makosa makubwa, na hata katika Uislamu itakuwa si serikali tena, itakuwa sisi tumechukua serikali ya kiimla. Sasa na sisi tukwambia kama KEMNAC, tukwambia ikiwa ni maoni ambayo kwamba wataka sisi tutaipitisha huo mswada wako, lakini na wewe kubali tufungue sava. Na wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kubalini, na sisi tukwambia, na itakuwa lazima sava ifunguliwe.